Hello, hello my people. Hey. Habari yenu? Mimi kama Amanya Media niko salama, yaani niko salama kama ile umewahi ona kile kuna koko fulani linakuanga kwa butchery. Sasa mimi niko salama na niko ngangari kama hilo koko. Hey. Kuna mambo hapa kadhaa ambayo ninafurahikia. By the way, I'm very happy. I'm very happy. Kwanza especially ninapoona watu wawili wamekutana, wale ambao wanapendana, yaani mapenzi tembee vizuri. I really, yaani mimi ninasikia raha kabisa. I very happy. Manake mimi ni mtu mwingine ambaye pia napenda kupenda. Yaani I love to love. By the way, hata Biblia inatuambia kama una upendo wewe ni kama umekufa. Yaani kama una upendo, yani upendo ni kitu kingine cha muhimu sana. Muhimu sana. Hey! DCI Fred, mimi ninaona hapa hata kuna hiyo picha yenye niliona Malaika wa Norway ameweka. Nikasema congratulations. Congratulations DCI Fred. Malaika wa Norway, congratulations. Lakini kuna hapa kitu ambacho nataka uniweke salama. Malaika wa Norway, naomba utuweke salama. Manake nimeona yani umeandika maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya mapenzi. Hey, mpaka nikasema ngai, DCI Fred si yako na bahati. DCI Fred si yako na bahati. Unajua my people, si eti nawachochea tu, nachochea tu kiuongo uongo. Mimi ninasema kile kitu ambacho nimeona. Yaani kile kitu ambacho hata wewe naweza nikakwambia that post is there kwa channel ya Malaika Kimani wa Norway. Enda uangalie. Yaani amemwandikia akamwambia wacha nikusomee tu kidogo. Hey, this is love. Yaani wacha upendo utembee. Hey, kweli mambo ya roho, achia roho itembee. Anamwambia happiest birthday to our Apple DCI Fred, the amazing man who have worked tirelessly to find justice for others. I call him Tireless General. Wow! Hey, hey! DCI Fred, the Tireless General. By the way, this is true. Hata mimi nikiangalia that work, ile kazi ambayo DCI Fred anafanya na kujitolea kwake ambako amejitolea. By the way, this is a very wonderful name for DCI Fred. Yaani amefanya kazi tirelessly bila kuangalia wala kusema nilipe, fanya nini. No. Yaani ni ile roho yenye iko ndani yake ya kusaidia. That is why hata mimi ninapenda DCI Fred kwa sababu ya ile kazi yenye anafanya. Hey, wacha nimalize manake nasikia kaupendo. The love is flowing. Hey. Anasema may God grant him more wisdom, favor and protection in many cases that are ahead to be able to solve it amicably. This is good blessings. Hii ni mibaraka mikubwa. Yaani by the way, wacha niwaambie nyinyi watu, kama wewe umeoa ama umeolewa, it's very important, kitu cha muhimu unapokuwa kazini alafu unapata bibi yako kule nyumbani anakuombea mibaraka, anakupatia maneno ya mibaraka kuja kwako, kazi yako ibarikiwe, kazi unayofanya ibarikiwe, uwe vizuri. Yaani nikuambie mwanaume, unaweza ukatoka huko nje, yani unatembea hivi unang'ara, yani unang'ara. Kisha na maana si eti kwa sababu unajua kung'ara, kwa sababu umeng'arishwa na bibi yako. Hey, yani ukipata a prayerful woman, mwanamke mwenye anaweza akakutamkia maneno ya upendo, maneno ni baraka ikufuate unakoendelea na kazi yako, kiukweli you will shine all the way, kutoka kazini kwako kwenda nyumbani, unapotoka ukienda mahali popote pale, you will keep on shining. Hey, my people. Let me tell you, by the way, unaweza kuwa umeng'arishwa na bibi yako, amekuombea kutoka nyumbani. Kwanza hicho cha kuomba, Manake huwa huko mahali watu wanaenda kufanya kazi, hiyo mazingira huko nje, kila mahali kuna maumbwa mwitu, kuna mambo mingi yanayoendelea kufanyika hapo. Lakini unapopata kuna mtu mwenye ako nyuma yako anaendelea kukuwekea maombi, you will ever continue to be successful. Hey, ndio wengine wanafikia mahali wanasema, hey, behind every successful man there is a woman who is behind. Hey, that is true. By the way, mimi hata huwa naambia watu, mtu anaposema eti hii ni nyumba yangu, nyumba yangu iko mzuri, ukiangalia hata kwa Biblia vizuri, hasa hapo turudi kwa maandiko vizuri, manake pia mimi nilienda hiyo klasi ya maandiko vizuri kidogo nikasoma. Yaani maandiko inasema nyumba ni mwanamke. Yaani ili mwanamume aonekane akiwa salama, akiwa safi, hey, nyuma yake there is somebody ambaye amemtengeneza vizuri. Sasa mimi ndio maana yake nimefurahikia, hata ukisikia venye naongea, yani I'm talking well, I'm very happy kwa sababu nimeona there are some people ambao wamependana. By the way, it's good to love. Wakati unapenda, yani unasikia vizuri, mtu anakupenda, yani you feel happy. Hey, my people. Naona hapa akamalizia kwenda chini akasema happy birthday my crush. Hapa sasa ndio nilikuwa naomba hii Malaika, si tuambiange hapa vizuri. Sasa huyu mimi last year nilikuwa naona DCI Fred ni your crush. This year DCI Fred ni your crush. Ai, hapana. You need to change that name. Yani atakaa your crush for how long? For sure. Atakuwa your crush for how long? Si mcrush, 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 mkicrush. Mtuambie harusi ndio hii sasa. Hey, that will be my happiness. I will be carrying my guitar and I will be singing for you people. I will sing for you a love song. By the way, mimi hapa ile kitu ambacho nimezungumza sasa hivi, I was expressing my happiness towards these people. Manake nikiangalia mimi vizuri, unajua kuna ile kitu yenye unaangalia, you see, hata hii picha yenye iko hapa, huyu ni Malkia, DCI Fred na mtoto wa Malaika. I know ni mtoto wa Malaika, manake there is a video niliona hapo kitambo hivi alitengeneza akasema meet my son. Yes, so I know huyo ni son. Yani wamepigwa picha wakawa wameshikana hivi, the son ako katikati akawashika hivi. That is love. That is love. Hey, that is love. Wow. Love. By the way, I love to love. Mimi huwa napenda sana kupenda. Na pia ninapenda sana kupendwa. I love. By the way, hakuna kitu kizuri kama upendo. Hakuna kitu kizuri. Let me tell you just for free. Kidogo tu. Mwenye atataka tu kucomment chochote kile chenye unataka kucomment, you just comment. But there is nothing good in this world like love. That is why hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa ana generalize maneno yenye yako kwa Biblia, akasema it's all about love. Sheria akasigurupu all the 10 commandments sikawa one, na hiyo kwani ni gani? Love. Once, love your neighbor as you love yourself. Love, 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 love. So, my people, let love flow. Mimi hapa sina shida. Hapo mimi nimesema congratulations. Congratulations. Na tualike kwa harusi, kama ni harusi, kama ni nini, we are going to be there, yani. Let love flow bwana. Let love flow. I love this. Guys, ama nyinyi mliona vipi? Manake mimi nimeangalia hiyo post since yesterday. Nikatulia nikaangalia, I was looking mpaka nikasema, this is good. By the way, it's good. Hata watu wengi sana wanatamani wapate a loving and caring partner. Either wewe ni male ama ni female, yani you deserve to be loved.
Hiyo ndio kitu hata Mungu by the way anapenda sana upendo. Yes, upendo ni kitu muhimu sana. Na katika upendo, mahali upendo hupo, hey, mambo yote inakuwa sawa. Everything inakuwa smooth. Yani mambo inaenda tu inaenda. Kila kitu ina flow, ina flow. So, Malaika na DCI Fred, tutasikiria. Si kila siku ni crashie, ni crashie, ni crashie. Tuambie, tuambie, tell us, tujue. Manake mnaweza mkangoja ngoja hivyo kutotuambia which is which, mkapata mwana si wako. Maana ninaweza nikakaa hapa mimi nikavaa haka kasuti kangu hivi, nikaweka kitaa kando kwanza, nikasema I'm a gentleman, wacha nitafute huyo Malaika Norway, nikampigia simu nikamwambia, hey, you know what, I love you. DCI Fred, ukapata ukinipiga risasi, mimi sitaki. Sasa tangaza msimamo, tujue which is which, tujue mbivu na mbichi, yani tujue, tusije tukavuka mipaka bwana. Maana yake watu ni wengi wako hapa, hata najua DCI Fred ako na mashabiki wengi sana, so it's good. Mimi kile chenye nimeona msimamo mzuri. Sasa I'm happy about it my people. Wacha mimi niende. Mimi nimeenda, lakini nimeenda nikisema let love flow. There is no problem. Wacha watu wakipendana, wacha wapendane tu. God is good. That is good. I love you people. By the way, like hii video, subscribe. Na wale watu ambao mnapenda kupendwa na wale watu ambao mnapenda kupenda, nakuja na kipindi yenu. I'm coming na kipindi yenu. Tutajua sasa. Sasa we will know each other well. Mungu awabariki.